Mikasa ya ajali barabarani yanapoendelea kuongezeka nchini, Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu sasa anatoa wito kwa madereva kuwa waangalifu wanapoendesha magari katika barabara kuu ili kupunguza idadi ya ajali zinazoripotiwa.
Nataka kuwaomba, tuko na ma accident, kuna accident nyingi ambayo inafanyika katika barabara zetu, na ni kwa sababu kuna watu wanaendesha magari kwa haraka sana, na mimi nataka tu kuwaomba nyinyi muwe waangalifu, hasa wa vijana wetu wa pikipiki. Juzi tumepoteza wa vijana wetu wawili hapa hapa kwa Ndulele, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba wa vijana walitoka usiku na kuna lori ambayo iliweza kupata accident pale.
Hii ni kufuatia tukio la hivi majuzi ambapo watu wanne walipoteza maisha yao baada ya ajali katika eneo la Katakala, barabara ya Narok kuelekea Bomet. Ajali hiyo ilitokea wakati gari la ziara lilipogongana uso kwa uso na trela na kusababisha vifo vya abiria wote papo hapo. Gavana amewaomba waendeshaji pikipiki kuwa waangalifu na kuvalia vifaa vya kujikinga kama vile kofia na koti za mwangaza ili kulinda maisha yao na kupunguza ajali.
Wa vijana wetu muwe waangalifu sana wakati mko na hizi pikipiki, lazima mfae helmet ili wasaidie mnapopata mambo ya ajali.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua kituo cha afya katika eneo la Oldekesi, kaunti ya Narok, aliwahimiza wakazi kujiepusha na siasa chafu na kujihusisha na siasa za maendeleo ili kuboresha maisha yao.
Wakaaji wa Narok, tumekubaliana na nyinyi ya kwamba tufanye kazi pamoja, viongozi wote washikane, wawe kitu kimoja, tukiendelea kuendesha kaunti yetu mbele. Hii gurudumu ya maendeleo lazima tusaidiane na wananchi na tusaidiane na viongozi wengine. Hello, how are you? A small lab.
James Mwangi, Undugu TV.